Bana, kwa upande wa Fayvanny haamini anachokiona. Hii ni time ambayo karibu wana Instagram wote wanatoa pole mingi tu kwa Paula kwa sababu of course ni kweli anapitia wakati mgumu and Rayvanny na Fayvanny wanachokifanya ni kudumisha kile ambacho walikianzisha. Mwanzo ilikuwa kama utani, sasa hivi tunaamini na tunafurahi kuona wanapendana kweli. Nakumbuka juzi pia nilikujuzeni hapa kwamba ni kama ndoto kwa Fayvanny kurudiana na Ray kwa sababu Ray alikuwa anaonekana ni jamaa ambaye hana ndoto wala wazo la kurudiana na Fayvanny. And of course pia Fayvanny kaupiga mwinkos, amejitahidi kinoma noma kusubiri kumwona Ray anarudi kwenye maisha yake. Hatimaye Ray karudi kwenye maisha ya Fayvanny na kila kitu kwa upande wao tunaona kinaenda sawa. Sasa juzi hapa Ray wakati Fayma yupo nje ya nchi huko, nafikiri alikuwa zake Korea kama nitakuwa sikosei. Kama siko sawa utaniweka sawa kwa yeye ambaye ulipata hiyo taarifa. Rayvanny alishare video clip fupi tu ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa sehemu anachora tattoo kwa ajili ya ambayo ilikuwa imeandikwa jina la Fayvanny. Rayvanny mwenyewe alikuwa anaichora hiyo tattoo. Ni video ambayo ilitrend of course sana, lakini baadaye tukasikia kwamba no, jamaa alifanya hivyo kama drama, lakini baada ya muda mfupi aliifuta hiyo tattoo. So Fayvanny ameamua ku prove wrong wote, especially mwenyewe anasema timu Paula, wale ambao mnaamini ile tattoo ya Ray ilikuja kufutwa baada ya muda mchache, kwamba no, si kweli, ile tattoo bado yupo nayo. Na Ray leo kupitia video fupi ya Fayma ambayo ameishare kupitia Instagram account pale, kuna hiyo video ya bwana Rayvanny na ameonyesha mkono. Kwa mara ya kwanza Fayvanny amefanikiwa kuishika kwa mkono wake mwenyewe tattoo ambayo Ray aliichora ikiwa na jina lake. Hii ni story na hadithi ya kufurahisha sana kwa upande wa Fayvanny. Jamaa, mimi si mbaya wenu bana, alijisemea Ramsey, mimi si mbaya wenu, kaniita mwenyewe, wala mimi si mgomvi wenu, amenitaka mwenyewe. Hii ni moja kati ya habari mbaya kwa timu Paula. Wengi wanasema Paula si kweli kama anampenda Marioo, ila imembidi tu aende kwa Toto Badi kwa sababu Bad Toto sasa hivi ni moja kati ya wasanii ambao wana trend sana kibongo bongo, lakini nakumbuka nyuma kidogo Jay Melody alikuwa anajisogeza kwa Paula. So Marioo unaambiwa hii pia nakupa kwa faida yako sasa kwamba maybe kama itatokea mtikisiko wowote kwa Marioo na Paula, huenda Paula akaenda kwa Jay Melody kwa sababu jamaa alijiweka karibu. Unakumbuka vizuri alimposti Paula na akaandika maneno fulani mazuri, lakini Paula alikuja kumjibu fyongo. Bana, mapenzi yako na mambo mengi sana. Wanasema bongo kifa kwa stress umetaka mwenyewe, kozi yako mengi ya kukufurahisha. Hii ni moja kati ya kapo ambayo inatufanya sisi tufurahi sana. Mwijaku anaendelea pia kusema anafurahi kumuona Rayvanny ameachana na Paula kwa sababu Paula eti anamuita tapeli. Tumesikia akimuita majina mengi sana kwamba Paula hana kazi yoyote, si mwigizaji, sio msanii, hafanyi chochote kwenye sanaa, lakini anaishi maisha poa, wala hatujui kazi yake, kwa maana ya kwamba eti Paula ni mdangaji tu, hana kazi yoyote. Na kumbuka juzi kati hapa Mwijaku alisema Paula alimwacha Rayvanny na maradhi kibao, ila namshukuru Mungu kwa sababu Ray ka move on na kaachana na Paula. Juzi pia Mwijaku alisema kama itatokea Paula akaolewa na Rayvanny, eti yeye yupo tayari no, Fayvanny kama ataolewa na Ray, eti Mwijaku yupo tayari kuacha kazi Wasafi FM kwa sababu tu wataoana. Yaani kwa maana fupi tu ni kwamba Mwijaku anatujuza kwamba haitatokea Paula Fayvanny, kumradhi, Fayvanny kuolewa na Rayvanny. Kama itatokea yupo tayari kupoteza kibarua chake Wasafi. Kwenye jumbe baadhi ya watu wanasema sema tu au mwambie bosi wako Diamond kama umechoka kazi na unataka kuacha, maybe mafao ya kutoshi, lakini sababu isiwe Fayvanny. Wengi wanasema Ray sasa hivi anaonekana kuwa serious, anaweza kumuoa Rayvanny muda wote, tusubiri kuna ubwabwa. Nandy pamoja na Billnass wanatajwa kwamba ndio wasimamizi waliojichagua na wakakubalika pia kwamba watasimamia sherehe hizo. Mtazamaji, nimekuachia nafasi ya kuniandikia ujumbe kupitia sehemu ya maoni hapo chini juu ya penzi hili la kuelekea. Leo Fayvanny amethibitisha kauli, amethibitisha ile tattoo kwenye mkono wa Ray kwa mikono yake mwenyewe na kaishika. Of course ni ile ile tattoo aloichora Rayvanny. Jamaa, hapa inaitwa Hot Chamber. Zungumza na mimi kwa kuniandikia maoni hapo down, imeandikwa press ya comment. Nijuze tu kile ambacho utakuwa nacho. Mimi nyumbani kwetu Bongo Tanzania kwa Mama Samia wananiita Samba. So make sure basi tunaenda sawa eh. Yeye anaitwa Fayvanny, Rayvanny, Paula. Hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Let me say out midday hapa, baada ya dakika 3 nitarudi, halafu mimi na wewe tuendelee kupiga mastori.